Breez Online TV, the world comes to you.
Hapa makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma, ambapo pia kuna jengwa jengo letu hili kwa ajili ya jeshi letu. Lakini nimeona nitumie fursa hii nizungumze nanyi wakamishna mlioko hapa, maofisa, askari wa vyeo mbalimbali, lakini na watumishi raia. Kupitia kwenu nizungumze na jeshi lote la zimamoto na uokoaji nchi nzima, lakini pia kupitia kwenu nizungumze juu ya miradi yote inayoendelea ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inayohusu vyombo vyote vya ulinzi na usalama kwenye wizara yetu, mahali popote miradi ambayo inaendelea. La kwanza ambalo ningependa kulisema, hivi karibuni Watanzania wameshuhudia kuwepo kwa ajali mbalimbali za moto, ajali ambazo zinahusisha vifo vya watu wengi na majeruhi watu wengi, lakini pia na uharibifu wa mali. Kwa hiyo nataka niwaambie Watanzania kwamba kwenye ilani yetu hii ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 146, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imeainisha maeneo ya kushughulikia yanayohusu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, yakiwemo masuala ya makazi, masuala ya zana za kufanyia kazi, yakiwemo masuala ya mafunzo, yakiwemo masuala ya rasilimali watu, namna ya kuboresha maisha yenu, lakini pia na kuboresha huduma zinazotolewa na jeshi letu la zimamoto na uokoaji kwa wananchi wa Tanzania. Nataka niwathibitishie mbele ya Kamishna Jenerali wa jeshi letu la zimamoto na uokoaji kwamba tumewadhihirishia Watanzania kwamba tumejipanga vizuri. Tumewadhihirishia Watanzania kwamba tunafanya kazi iliyokusudiwa kwa mujibu wa sheria ya jeshi hili. Tunaendelea kufanya vizuri, pamoja na kwamba tunazo changamoto mbalimbali ambazo tumeshuhudia. Askari wa jeshi hili hamkati tamaa wala hamtoi sababu za visingizio kwamba tunashindwa kufanya kazi kutokana na changamoto tulizonazo. Kwa hiyo nichukue fursa hii Kamishna Jenerali kukupongeza kwa kazi kubwa ambayo unafanya na jeshi lako, pamoja na kazi kubwa inayofanywa na maofisa na askari. Tuna kila sababu ya kupongezana kwa sababu tunafanya vizuri. Mimi kama waziri wenu wa mambo ya ndani ya nchi nataka niwathibitishie, mmekuwa mkimuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna ambavyo anafuatilia kujua changamoto na shida zenu na namna ya kuzitatua, namna ambavyo anatoa fedha Fedha zingine ambazo tunapata changamoto kwenye bajeti, lakini tumeshuhudia Mheshimiwa Rais anatutafutia fedha, alafu tunaendelea kujenga majengo pamoja na kununua vifaa vya kufanyia kazi. Kwa mimi kama waziri wenu wa mambo ya ndani ya nchi, kwa niaba yenu lazima nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa namna ambavyo anajali vyombo hivi vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la zimamoto na uokoaji. Sasa nimegusia kuwepo kwa hivi karibuni ajali za moto kwenye maeneo mbalimbali. Wengine tunaona majengo, shule, ajali ya moto, vyuo. Lakini pia tumeshuhudia ajali za moto zinazohusu wakati mwingine viwanda, zinazohusu mahoteli. Lakini pia tumeshuhudia ajali za moto ambazo zinatokea barabarani zikihusisha vyombo vya moto hususan magari. Nataka niwahakikishie kwamba sisi kama wizara tunaendelea kutoa miongozo na maelekezo mbalimbali yenye lengo la kuboresha utendaji wa kazi, ikiwa ni pamoja na kushughulikia matatizo haya ya ajali za moto. Lakini kumekuwa na changamoto ambazo baadhi ya wananchi wa Tanzania wenzetu wanaposhuhudia ajali kama hizi wanatuangalia sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji katika sura zifuatazo. Moja ni kwa jinsi gani tunapopata taarifa za ajali au matukio yanayohusu moto, namna gani tunavyoshughulikia taarifa hizo. La pili ni wakati gani tunatumia, wakati gani baada ya kupata taarifa za kuwepo kwa ajali kufika kwenye maeneo ya matukio. Pata taarifa, je, tunaanza kuzunguka zunguka hapo? Taarifa imekuja, ulikuwa unakunywa chai, unasema ngoja nimalizie chai. Taarifa inakuja, unasema ajali hizi nazo zimezidi sana hizi, sasa tena nini huko? Unaanza kuhoji badala ya kupokea taarifa na mara moja kujiondoa kwenye kituo na kwenda kushughulika na ajali ya moto. Lakini pia wananchi wanatuonaje tunapofika kwenye maeneo ya matukio? Je, tukifika kwenye maeneo ya matukio na sisi tunakuwa kama wananchi kushangaa shangaa ajali ile, tukishuhudia kama ni jengo ama ni gari limeshika moto linaendelea kuteketea, tunashuhudia bila hatua yoyote kwa mujibu wa sheria na weledi tulionao katika kushughulikia matukio. Lakini pia wananchi wanatuonaje kabla ya ajali hizi kutokea kwa mujibu wa sheria na taratibu? Je, wananchi tunawapa elimu inayohusiana na kujikinga na ajali hizi za moto na ajali zingine? Namna gani tunafanya kaguzi mbalimbali kwenye taasisi zenye mikusanyiko ya watu wengi, kwenye mashule? Ni mashule mangapi ambayo kila afisa inchaji wa mkoa leo hii tukimuuliza tupe orodha ya shule ngapi alizotembelea kukagua na kutoa elimu kwamba moto ukitokea nini cha kufanya, kwenye makazi ya watu, kwenye mahospitali, kwenye vyuo, kwenye viwanda, kwenye ofisi mbalimbali. Kaguzi hizi za mara kwa mara namna zinavyofanyika.
Ili ajali ikitokea wawe na nafasi ya kujikinga na ajali hiyo. Wananchi wanatuonaje katika muktadha huo? Kwa hiyo mimi kama waziri wenu nikaona nizungumze nanyi mbele ya Kamishna Jenerali juu ya mambo haya ambayo nimezungumza nanyi. Kuna askari mmoja Morogoro pale kwenye ajali, yuko dada mmoja yuko Marekani kule, na alituma zawadi moja kumzawadia askari wetu mmoja Morogoro pale, kwamba askari yule alionekana amefika kwenye tukio wa kwanza akiwa peke yake pale. Nafikiri uliona anapewa zawadi. Na hata juzi alikuwa ananipigia simu huyo dada huyo ambaye yuko Amerika juu ya askari huyo. Sasa huo ni ushahidi kwamba kama tunapata zawadi kwa kuwahi kwenye matukio, ni ushahidi unaoonyesha kwamba kazi yetu tunafanya vizuri. Kama nilivyosema, kuwahi kwenye tukio ni jambo moja na kushughulikia tukio ni jambo jingine. Hata kama tuna changamoto ya vifaa, kuwepo kwenye ajali na kutoa maelekezo ya ile ajali kama mtaalamu kuhakikisha lile eneo linawekewa utaratibu wa raia kutosogea, ikiwa ni pamoja na kuhusisha vyombo vingine vya ulinzi na usalama na vyombo vingine vya kutoa huduma kuendelea kuwasiliana kwa ajili ya tukio. Matukio mengine yanakuwa karibu na nguzo za umeme au matukio yametokana na shoti ya umeme. Namna gani mnavyoshirikisha wenzetu wa TANESCO katika ajali hizi za moto. Kwa hiyo Kamishna Jenerali, nimeona ni vema nije nizungumze nanyi juu ya mambo haya. Na mji wetu wa Dodoma ambao sasa unakuwa jiji, mnashuhudia ujenzi wa miundombinu na hasa makazi, taasisi kama majengo ya utawala, mnashuhudia makazi. Lazima muhusike na muhakikishe mnafanya kaguzi maeneo wanayojenga kuona kwamba wanazingatia masuala ya kinga za ajali moto, ili mji huu uwe na fursa. Namna gani mnavyoshirikiana na mamlaka ya jiji mahali pa kuweka visima, hizi hydrants, katika maeneo mbalimbali kulingana na mpango wa mji wenyewe ulivyo, ili tukio likitokea mahala fulani, wapi ambapo kuna kisima cha maji kilichoko karibu. Ndio wakati huu tunatakiwa tushughulike kweli kweli. Kwa hiyo Kamishna Jenerali, niwashukuru sana, pongeze sana, muendelee kujipanga. Na nichukue fursa hii pia kuwapongeza kwa elimu mliokuja kuitoa kwa wabunge kuhusiana na namna ambavyo ajali ya moto au ajali yoyote ile ikitokea kwenye maeneo ya bunge, namna ambavyo wabunge wanatakiwa kuchukua hatua.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.